Wakenya wametoa maoni yao kuhusu mahojiano ya jana jioni na Rais William Ruto. Wakenya wanasema swala lililoko sasa sio la mswada wa fedha bali ni mageuzi makubwa serikalini. Hebu tuwasikilize.
So actually, it's not about the financial bill anymore. When you hear people they saying that Ruto must go, it's about him. And I feel like he was playing over defensive. He's trying to defend himself, not even answering the question. So it's all about trust. We've lost trust in him. It's done.
Ruto ingefaa saidie ile familia yenye walipoteza watoto wao. Umejua kama wengine hata hii maandamano iliwashika kama wanatoka shule, wazazi wamefeel vibaya, ambapo ye kama president aone venye atasaidia hii familia.
Niliona yeye alikuwa anajaribu tu kugain ile kurudisha ile confidence yake ya kuzungumza na Wakenya. Haikuwa na nia mingi sana, lakini naona hiyo ndio ilikuwa objective yake ya haswa kulingana na hiyo interview. Lakini kulingana na hizo vitu zingine hizo za maswali, inaonyesha pia wale advisors wa president hawako karibu sana. Kuna kijana aliulizwa hapo, lakini president ye mwenyewe hakuwa anafahamu kama ule kijana aliaga. So inamaanisha wale advisors wake hawampei yale vitu yote anastahili president akuwe nayo, juu yeye anafaa akuwe above everyone kwa ujumbe.